Shalom. Bwana asifiwe. Nataka nikukaribishe katika mfululizo wa somo lingine ambalo litakuwa katika sehemu kadhaa, na somo hili nataka nizungumzie maisha ya mwenye ndoto. Title ya somo hili ni maisha ya mtu mwenye ndoto ama maono, na tunajifunza kutoka katika habari au historia ya mtu mmoja ambaye alikuwa na maono makubwa na ambaye alifanikiwa kwa kiasi kikubwa kuyafikia maono yake au ndoto zake. Na naweza nikasema huyu ni mmoja wa watu wenye ndoto kuu ambao pia walifanikiwa kuja kuwa watu wakuu, na ninamzungumzia Yusufu. Kwa hiyo nitakuwa nafundisha kuhusiana na maisha ya mwenye ndoto, na ni mtiririko wa masomo ambayo tunaweza tukayapata na tukajifunza kutoka kwenye maisha ya Yusufu. Wale ambao hawafahamu habari ya Yusufu inapatikana katika kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya 37 hadi sura ya 50. Utasoma kuhusiana na habari za Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtoto wa Yakobo ama Israeli, na alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwa mke wake aliyekuwa anampenda sana, na alizaliwa kwa huyu mke wake alizaa kwa kuchelewa, kwa hiyo alipata mtoto wakati Yakobo tayari ni mzee, kwa hiyo ni mtoto wa uzeeni. Lakini huyu Yusufu sasa kwenye sura ya 37, ngoja nisome maandiko kwa ajili ya kuanzia. Utasoma kwa muda wako maandiko yote haya, lakini nitasoma mistari michache ya kuanza sura ya 37. Biblia inasema, Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Nduguze wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawaambia ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia, akiwaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya matendo, kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maandiko kwa kifupi, lakini kwa ufupi ni kwamba kama ambavyo tumesoma, habari au story ya Yusufu inaanza na ndoto, ikimwonyesha ni mtu ambaye alikuwa na ndoto ambayo alikuwa ameiota, na tunaona kwamba ndugu zake wakaanza kumchukia pia kwa sababu ya ndoto zake. Na kadri tunavyosoma maandiko inaonyesha kwamba baadaye walimchukia, ikapelekea kiasi kwamba wakataka kumuua, kisha wakamtupa shimoni na kisha wakamuuza kwenda kwenye nchi ya kwenda Misri kuwa mtumwa kwa sababu ya zile ndoto zake. Na kuna masomo mengi ambayo tunaweza tukajifunza katika mtiririko huu kutoka kwa kuhusiana na maisha ya mtu mwenye ndoto au maisha ya mtu mwenye maono na malengo. Na leo nianze kwa kugusia kipengele cha kwanza. Na katika kipengele cha kwanza nimekipa kichwa ambacho kinasema sio rahisi kuwa mtu mwenye ndoto au maono. Sio rahisi kuwa mtu mwenye ndoto au maono. Na kwa kuwa mwazi zaidi, sio rahisi kuwa mtu mwenye ndoto kubwa na maono makubwa. Kati ya vitu ambavyo utakubaliana na mimi kama wewe ni mtu mwenye ndoto kubwa au una maono ya kufika mahali fulani, ni kwamba sio rahisi hata kidogo kwako. Ni rahisi sana kuwa mtu asiye na ndoto, asiye na uelekeo, asiye tamani kwenda sehemu yoyote, anayefurahia maisha na kuendelea tu kuishi katika muktadha wa kawaida. Lakini pale unapochagua kwamba una ndoto na unatamani kufika mahali fulani, una maono tayari, una muono wa wapi unataka kwenda, nani unataka kuwa kwa kipindi cha mbele, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu sio rahisi kuwa mtu mwenye maono. Kila mmoja anapenda kuwa na maono makubwa, anapenda kufika mahali fulani, anapenda kufanya hivi, lakini kitu cha msingi unapofahamu hii ni kama wito au ni kama warning, ni kwamba sio rahisi. Maisha ya mtu mwenye ndoto sio maisha marahisi. Kuishi kama mtu anayefukuzia ndoto au anayezikimbiza ndoto zake, anayetamani kufikia ndoto zake, anayetamani kufikia maono yake, sio maisha rahisi.
Na kiuhalisia, kwanza, sio rahisi kuwa mtu unayependwa. Yusufu alikuwa ni mtu ambaye alipendwa na baba yake kwa sababu alikuwa ni mtoto wa uzeeni. Lakini kitu kimoja ambacho unaweza kuona ni kwamba pia sio rahisi kuwa mtu anayependwa. Kila mmoja wetu anapenda kuwa mtu anayependwa, mtu anayekubalika. Lakini pia nikupe tahadhari na nikufahamishe tu ya kwamba sio rahisi kuwa mtu unayependwa. Sio rahisi pia kuwa mtu mwenye kibali. Sio rahisi kuwa mtu unayekubalika na watu wengi, unayekubalika, kwa sababu kule kupendwa na kule kukubalika kunaweza kwenyewe kusababishia watu wengine wakuchukie. Unaweza kuona mfano wa Yusufu. Biblia inasema baba yake akampenda sana Yusufu kwa sababu alikuwa ni mtoto wa uzee wake. Akampenda kuliko wanawake wote. Na kwa sababu alimpenda kuliko wanawake wote, inaonyesha sasa ndugu zake wakaanza kumchukia kwa sababu yule alikuwa tayari ana moyo wa baba na upendo wa baba. Na ndivyo ilivyo katika uhalisia wa maisha. Unapokuwa ni mtu mwenye kukubaliwa au ni mtu unayependwa na mtu fulani au na watu fulani na kundi la watu fulani, tegemea kwa asilimia kubwa na kwa kiasi kikubwa kwamba kuna watu wengine ambao kwa sababu wewe unapendwa, unakubalika, una kibali kwa watu wengine, wao watakuchukia kwa sababu hiyo. Kwa sababu sio rahisi. Sio tu sio rahisi kuwa mtu mwenye ndoto, sio rahisi kuwa mtu anayependwa, sio mtu rahisi kuwa mtu anayekubalika. Na hata hivyo ni alama pale unapokuwa kuna watu wanakuchukia, kuna kundi fulani la kuchukia, ukweli ni kwamba tayari maana yake ni ishara ya pia kuna watu ambao tayari kuna kundi ambalo wanakukubali na wanakupenda. Kupendwa kwa Yusufu na baba yake na zile ndoto ambazo alikuwa nazo, alikuwa anaziota, zilisababisha sasa Yusufu akachukiwa na ndugu zake. Ndoto ulionayo inaweza sio sababu ya moja kwa moja ya watu kukuchukia, lakini kama tayari kulikuwa na chuki ambayo imejengeka na wivu ambao tayari umejengeka, ile ndoto ulionayo sasa inaongeza, ni kama ina fuel, inachochea ile chuki ambayo ilikuwa nayo. Hawa Yusufu tayari ndugu zake walianza kumchukia kwa sababu alikuwa anapendwa na baba yake, alikuwa anapeleka taarifa zao mbaya, lakini ile ndoto sasa ambayo alikuwa nayo ikachochea sasa ile chuki ambayo alikuwa nayo. Na nafikiri hii ni kawaida kwa watu wote ambao unapendwa, unakubalika, una vitu fulani ambavyo tayari unafanya vizuri. Unapokuwa na ndoto kubwa na unapoanza kusema natamani kuwa mtu fulani, natamani kufanya kitu fulani, ni rahisi sana watu kujenga chuki kwako, kwa sababu sio actually wanajenga chuki sasa, lakini ni kama inachochea na inakuza ile chuki ambayo walikuwa nayo. Ndio maana unaanza kusikia watu wanasema, unaona anajiona, unaona anajisikia, unaona anajifanya, kwani yeye ni nani? Kwa sababu tayari kulikuwa na mazingira fulani ambayo ya kibali, ya kupendwa tayari yalikuwepo. Kwa hiyo ukiongezea sasa na ile ndoto ambayo unayo, inapelekea kuchukiwa zaidi. Na katika mfululizo huu sehemu ya kwanza, kitu cha msingi ninachotaka ufahamu ni kwamba ni vizuri kuwa na ndoto kubwa na nzuri, lakini sio rahisi kuwa na ndoto. Sio rahisi tu kuzibeba zile ndoto, acha licha ya kuzifikia, lakini kuwa tu na zile ndoto sio rahisi, ni ngumu sana. Ndoto zako zinaweza kupelekea ukachukiwa, lakini ndoto zako zinaweza, kama ambavyo Yusufu alichukiwa, ndoto zako pia zinaweza zikapelekea ukatupwa shimoni, kama ambavyo ndugu zake na Yusufu walimchukia, wakaamua kumpeleka katika shimo, wakamtupa huko shimoni kwa sababu ya zile ndoto zake. Ndoto zetu zinaweza zikatupeleka shimoni wakati mwingine, zikatupeleka katika maeneo ambayo tukajikuta tumepelekwa, tumetengwa katika maeneo ambayo hatuoni mwanga, mazingira ya giza, tukawa kama tuko shimoni kwa sababu ya ndoto zetu. Lakini ndoto pia zinaweza zikakupeleka pia kwa sababu ya ile chuki na mwendelezo, ikakupeleka wakati mwingine ukawa katika vifungo, ukawa katika mateso, ukapelekwa hata vifungoni, ukafungwa kwa sababu ya zile ndoto ambazo ulizonazo. Kwa sababu sio rahisi kuwa na ndoto. Lakini ndoto pia zinaweza kukupelekea kusalitiwa na kukataliwa na watu. Unaweza kuona kwamba ndugu zake na Yusufu wakamkataa na wakamchukia. Jaribu kufikiria chuki tu ya kawaida ya watu kukusema vibaya inavyoweza kukuathiri wewe mwenyewe ukajisikia vibaya. Lakini kwa Yusufu hawa, kwa sababu ya ndoto zake na kwa sababu ya upendo ule aliokuwa nao kutoka kwa baba, wakamchukia kiasi cha kutaka kumua.
Biblia inasema walipomwona anakuja wakasema, huyu mwenye ndoto, bwana ndoto amefika, na tumuue sasa ili tuone sasa ndoto zake itakuwaje. Wakamchukia. Hawa ni ndugu wa karibu sana. Wakamsaliti, wakamchukia, wakamkataa, wakataka hata kumua, lakini hatimaye wakamuuza. Ndoto tulizonazo na uzuri wake na ukubwa wake hauleti tu kwa watu kutukubali na kutupenda. Ni kweli mara nyingi sana watu wanapenda wenye maono makubwa. Hata mimi natamani na napenda marafiki wenye ndoto kubwa, lakini ndoto pia zinaweza zikafanya watu watuchukie kiasi cha kutukataa, kututenga. Kwa sababu kweli ni kwamba watu wanawakataa watu walio tofauti na wao, wanawakataa watu ambao hawaelekei uelekeo mmoja na wao. Kwa ndoto zako zinaweza zikapelekea pia watu kukukataa, zinaweza kukupelekea marafiki kukuacha, zinaweza kukupelekea ndugu kukutenga, kukuweka mbali na wao. Lakini pia ndoto zako zinaweza kukupelekea kusalitiwa na watu wa karibu, kama ambavyo Yusufu alisalitiwa na watu wake wa karibu. Hawa walikuwa ndugu wa karibu, kaka zake kabisa, wakamsaliti, wakataka kumuua. Fikiria jinsi gani, kiwango gani cha usaliti ambacho kilikuwepo au ambacho Yusufu alijisikia, kiasi gani cha chuki. Na sisi kama imagine kama tu mtu akikusema vibaya inatosha kukufanya wewe uwe depressed, ushuke moyo, uwe na msongo wa mawazo. Fikiria jinsi ambavyo kwa Yusufu ilikuwa pale ndugu zake ambao walikuwa wanakuwa pamoja, wamezaliwa kutoka kwa baba mmoja, wanataka sasa kumuua, wanamchukia. Uhalisia ni kwamba hii inatufundisha kwamba sio rahisi kuwa mtu mwenye ndoto. Lakini habari njema ni kwamba usiogope kwa sababu ya huo mchakato. Kokote unakopelekwa kwa sababu ya ndoto yako ni kama hatua unapiga, ni kwa ajili ya kukufikisha. Wakati Yusufu anachukiwa, kule kuchukiwa, kule kutupwa shimoni, kule kupelekwa gerezani, kote kulikuwa kunamsogeza karibu na ile ndoto ambayo alikuwa ameona. Kule kote kulikuwa kunamsogeza karibu na ile hatma ambayo alikuwa anataka kufikia. Kule kote kulikuwa kunampeleka karibu na ile ndoto ambayo alikuwa anataka kuifikia. Hatua yoyote, kokote utakapopelekwa kwa sababu ya ndoto yako, ni kwa ajili ya kukufikisha ndoto yako. Shukuru Mungu kwa sababu ya wale watu ambao wanakukataa kwa sababu ya ndoto yako, kwa sababu kukataa kwao pia kuna kusogeza mbali na wao, lakini kuna kusogeza karibu wewe zaidi na ndoto yako. Wakati mwingine it's not comfortable, sio vizuri, haujisikii vizuri unapotengwa, unapotupwa, unapouzwa, unapofanya hivi, unaposalitiwa, unapotengwa na watu, unapokataliwa. Lakini japo hujisikii vizuri kama Yusufu, lakini kitu cha msingi kufahamu ni kwamba huu ni mchakato tu. Wewe endelea kuzishikilia ndoto zao. Amini katika mchakato kwamba hizi hatua, huku kukataliwa, huku kupelekwa, kutupwa shimoni, kukataliwa, kuuzwa kama mtumwa, kote huku ni mchakato tu wa wewe kufikia ndoto zako. Jiambie mara zote, nakiri kwamba yeye aliyeianzisha kazi njema moyoni mwangu anaweza kuikamilisha. Haya ni maneno ya ambayo yanapatikana katika kitabu, katika Agano Jipya, ya kwamba yeye aliyeanzisha kazi njema moyoni mwenu anaweza kuikamilisha. Ile ndoto ilikuwa imeasisiwa na Mungu mwenyewe. Mungu alikuwa ameweka yale maono na ile ndoto kwenye moyo wa Yusufu. Yusufu alichopaswa kuendelea kuamini ni kwamba ile ndoto, yeye aliyempa ile ndoto anaweza akamfikisha na anaweza akaikamilisha. Lakini pengine ugumu mkubwa zaidi kwa mtu mwenye ndoto sio tu kule kukataliwa na kutengwa, ni pale ambapo unaamka kutoka katika ndoto nzuri, katika mawazo mazuri, na unafungua macho alafu unakutana na uhalisia ambao hauendani na ile ndoto ulionayo, uhalisia mchungu. Nafikiri hii ndio sehemu ngumu zaidi. Unakuwa unatafakari, unawaza, unapanga mipango mizuri, lakini au unaota ndoto nzuri, unawaza, unapanga, unafikiria nitafanya hivi, nitafanya hivi. Lakini kutoka katika mawazo haya unaposhtuka, unakuja kwenye uhalisia wako, unakuta kwamba ule uhalisia hauendani kidogo, hata kidogo na ndoto yako. Fikiria kwa habari ya Yusufu ambapo yeye aliota ndoto ya kwamba tafsiri yake ni kwamba ndugu zake wangekuja kumuinamia na kumheshimu kama mtawala wao. Lakini yeye kesho yake anaamka na kushtuka, yuko katika sehemu ambayo ndugu zake wanamchukia.
Yaani haiendani kabisa na ile ndoto yake. Anawaza na kuota kwamba ndoto yake ni kwamba atakuja kuwa mtawala wa ndugu zake, lakini ghafla anashangaa yuko njiani kuelekea Misri, ameuzwa kama mtumwa. Inakuwa hata hakuna uelekeo. Ndugu zangu wenyewe ambao ningewatawala sasa nimewaacha, nimeenda kuwa mtumwa, inakuwaje? Nafikiri hii ndio hatua ngumu zaidi kwa mtu yote mwenye ndoa. Ni kuwa mabaya zaidi. Ni sehemu ngumu sana. Hata wewe ambaye unanisikiliza, wakati mwingine unapopanga, unapowaza, lakini baada ya muda unafikia kunataka kukata tamaa kwa sababu unaona haiwezekani tena, kwa sababu hata uelekeo unaoelekea maisha yako sio ule uelekeo ambao unataka. Ulitegemea sasa mambo yangeanza kuwa mazuri, lakini kadri siku zinavyoenda mambo yanakuwa mabaya. Lakini pengine ni vyema kujipa moyo kwamba haijalishi mwanzo wako ni upi, uhalisia wa sasa, kinachojalisha ni mwisho ule ambao tunaoendea. Lakini pia hii kupewe changamoto ya kutaka kubadilisha uhalisia wako, kwamba ni kweli hali hii inakoelekea sio uelekeo wa ndoto zako. Ufanye sasa jitihada ya kubadilisha ule uhalisia unaouona kuwa ufanani na ndoto yako. Maana kufikia ndoto yako kwa uhalisia wake, maana yake ni kubadilisha uhalisia ambao unauona sasa hivi kuja kuwa uhalisia ule ambao unauona kwenye ndoto zako. Hapo ndio mafanikio yanapofikia ndoto zako. Lakini habari njema ni kwamba hata kama mambo yanaelekea kuwa mabaya, hata kama mambo uone yanaelekea katika uelekeo wako, kama yeye aliyeanzisha kazi njema, ile ndoto aliyeiweka ndani yako atahakikisha unaweza kuifikisha. Na habari njema ni kwamba unaweza kuchukiwa, unaweza kukataliwa, lakini bado ukawa ni mtu mwenye ndoto kubwa na ukafanikiwa kuzifikia ndoto zako kama ambavyo Yusufu alifanya. Na habari njema ni kwamba unaweza ukawa uko shimoni, unaona giza, hauoni mwanga mbele yako, umetupwa, umetelekezwa, lakini bado ukaendelea kuzishikilia ndoto zako na ukazifikia ndoto zako. Habari njema ni kwamba unaweza ukawa gerezani, lakini hata kama ukiwa katika vifungo, ukiwa katika gereza, bado ndoto yako haimaanishi itafikia. Bado unaweza kutoboa kutoka huko ukafikia ndoto yako kama ambavyo Yusufu aliweza kufanya. Habari njema ni kwamba unaweza ukasahaulika kama ambavyo Yusufu alisahaulika kule gerezani, ukasahaulika, ukawa mtu usiyetajwa, na bado mwisho wa siku ukaweza kufikia ndoto yako. Unaweza ukasalitiwa na ndugu zako, ukauzwa, watu wakakusaliti, wakakuuza, wakafanya vitu nyuma yako, wakakusema vibaya, wakazungumza vibaya, wakaamua hila kinyume na wewe, nyuma yako wewe pasipo kufahamu, lakini bado wewe ukaendelea kuwa na ndoto zako na ukafanikiwa kuziishi, sawa ambavyo Yusufu ilikuwa. Kwa sababu kuwa na ndoto kubwa au kuwa na maono makubwa ama kuja kuwa mtu mkubwa haikupi wewe kinga ya kutokupitia mchakato mgumu, kutokupitia mambo mabaya, kutokuwa kuchukiwa. Haimaanishi kwamba kama wewe utakuwa mtu mkubwa au kama wewe una ndoto kubwa kila mtu atakupenda au upendwe na kila mtu. Hiyo haikupi kinga ya kuchukiwa, haikupi kinga ya kusalitiwa, haikupi kinga wakati mwingine ya kutupwa shimoni, kuona giza, kuona kama katika mazingira ya kukata tamaa, wakati mwingine kusingiziwa, wakati mwingine kusalitiwa, wakati mwingine kutupwa. Haikupi kinga kutoka kwenye hivyo vitu. Lakini uhalisia ni kwamba ndoto yako yenyewe inaweza ikakufanya wewe ukachukiwa zaidi na watu, ikakufanya ukasalitiwa, ikakufanya ukatupwa, ukakufanya ukasingiziwa, ukafanya ukanenewa vibaya, ukasemwa vibaya. Kwa hiyo ni vyema ukafahamu ya kwamba ukweli kwamba uko katika mazingira magumu haimaanishi utafikia ndoto yako. Ukweli kwamba unachukiwa na watu, unasalitiwa na watu, ndugu zako wa karibu na marafiki wa karibu wanakuacha, hawakupendi, hawakupi nafasi, hawaoni kama utafikia maono yako, wanakukatisha tamaa, haimaanishi kwamba wewe hauna ndoto nzuri na hautafikia ile ndoto ambayo unayo. Ila inawezekana ni kwa sababu ya ile ndoto ambayo unayo ndio maana mazingira yamekuwa kama haya yalivyo. Usikate tamaa, unaweza kufikia ndoto yako. Na naishia hapa kwa segment hii, alafu fuatilia masomo yanayofuata. Nitakuwa nazungumzia kuhusiana na usahihi wa ndoto. Je, ndoto ulionayo ni sahihi ama sio sahihi? Maana watu wengi sana wanapenda kufahamu, je, nitafikia ndoto yangu? Na kama utaweza kufikia ndoto yako, swali la msingi zaidi ni je, hii ndoto nilionayo ni sahihi kweli, naweza nikaifikia? Nitakuwa nikizungumzia katika somo linalokuja. Asante sana kwa kunisikiliza. Unaweza kushare na kusubscribe channel yetu. Asante sana.